Global TV, kama nilivyokujuza kwamba niko na Mzee Laizer ambaye yeye umaarufu wake kwa kiasi kikubwa kwa huku Mererani anafahamika sana, lakini Tanzania kwa ujumla imemfahamu baada ya jana kutangazwa kuwa miongoni mwa mabilionea wapya ambao wanaongeza idadi ya matajiri hapa Tanzania. Swali langu la kwanza kwake nitamuuliza hivi: mzee wangu, watu wengi wanaogopa sana kutambulika kuwa na hela. Ilikuwaje wewe ukashawishika hadi tukaona live kwamba umefanikiwa kupata hizo bilioni za fedha?
Mimi naitwa Saniniu Laizer. Mimi nimeonekana kutokana na kupitia serikali na uchimbaji tunayofanya madini ya Tanzanite.
Kupitia serikali
Kwa hiyo mimi ni mchimbaji mdogo na ndio mtu wa kwanza kupata mawe makubwa Tanzania wa Tanzanite.
Okay, labda ulianza mwaka gani kuchimba?
Mwaka 2020
Mwaka 2020, 2000, mwaka 2000.
Okay, labda kuna watu wengine kupitia hili ambalo nilikuuliza la kwanza wamekuwa na wasiwasi sana juu ya usalama wako. Wewe ulihakikishiwaje usalama hadi wakukubali kujionyesha hadharani kwamba umefanikiwa kupata madini ya thamani hiyo na kupata hizo hela?
naishi vizuri na watu na serikali mzuri,
Mi naishi vizuri na watu na naishi na serikali vizuri, kwa hiyo sina hata nikitembea usiku bila kitu chochote, nafikiri niko tu vizuri kwa sababu sina nani na mtu yoyote.
sina wasiwasi namara mpisai
Kuna watu bado hawaelewi ni wewe uliingia chini kuchimba au una vijana ambao walikusaidia kuchimba.
wafanyakazi wake
Ni wafanyakazi wangu ndio wanafanya hiyo kazi na pia natumia wataalamu wangu ambao wanaofanya hiyo kazi.
Uliwezaje kuwadhibiti kiasi kwamba wakawa waaminifu hadi wasitoroshi labda hayo madini na wakakuletea?
mfumo mzuri wa mgodi.
Mfumo mzuri ambao tuliowawekea ni kwamba tunawafundisha utaratibu wa kufanya kazi, na siku zote saa 12 kamili tunaingia ibada
Kwa wana hofu wa Mungu.
na watu wanakuwa na hofu wa Mungu wakichimba.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo wengi sana wangependa kufahamu ni kwamba una wafanyakazi wangapi ambao walifanikisha kupatikana kwa hayo madini, na je, wao watanufaikaje na hela ambayo umeipata wewe?
215 na wana asilimia 10.
215 watu 215 na wana asilimia yao 10.
Okay, baada ya jana kutangazwa live, ni usumbufu gani ambao labda umeupata ambao labda mara ya kwanza haukuwahi kuupata, au maisha yapi mapya umeanza kuyaishi baada ya jana kutangazwa?
Marafiki wengi walitaka msaada
Marafiki wengi walinipa pongezi na walifurahia na wakaona kwamba tulichofanya ni kizuri. Kwa hiyo kila mtu anatamani kusikia kwamba mimi nimepata hiyo, nao wapate kidogo.
nao wapate kidogo.
Je, utawagaia?
Ahli shule
Mimi nitajenga shule kwa ajili ya kusaidia wote ambao wanao watoto.
Labda kifamilia kidogo, tukirudi nyuma, wewe ni baba wa watoto wangapi na familia yako iko vipi?
Mimi ni baba watoto 30 na wake 4. Kwa hiyo mimi ni mtu ambayo nina familia kubwa, na hii hela tuliopata pia tulikuwa tunawasomesha watoto, kwa hiyo tunapenda elimu, maana tutatengeneza watu ambayo wenye utaalamu mzuri.
Katika hawa wake wanne, Mheshimiwa Rais alikutania kidogo akasema uongeze mwanamke wa Kisukuma. Ulishalifikiria hilo?
Huyo amenitania kwa sababu mimi nimeshaoa, imetosha. Miaka zangu imeshaenda mbali, haifai tena kuoa.
Okay, kuna watu pia wengine wameenda mbali na kutahadharisha kwamba kuna sio kwa ubaya, marehemu askofu alikuwa anapanda gorofani, alikuwa naye ni mfanyabiashara wa madini, anamwaga fedha kutoka gorofani. Ni marehemu, hatumuongelei kwa ubaya, lakini labda lengo lilikuwa ni kuwasaidia watu wengine. Wewe kwako umejipanga vipi katika kuzitumia hizi fedha ubakie kuwa mfano mzuri labda?
Mimi
Ahili nchule
najenga shule ambayo itasaidia jamii, na pia nitajenga, sitamwaga, nitajenga mall ambayo baadaye itasaidia familia hiyo kwa pamoja na kusaidia watoto waende shule.
sitamwaga.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo pia watu wengi wana shauku ya kujua kwamba wanaamini wengi huko, sisi sio wataalamu sana wa masuala ya madini, kwamba kufanikiwa kwenye madini lazima utoe kafara, lazima uende kwa mganga, lazima wanasema utambike. Wewe umefanya mara ngapi kuanzia umeanza hii kazi yako ya madini?
Enkai mayiolo ina toki.
Mimi najua Mungu tu. Mimi najua Mungu, kwa hiyo sisi kazi yetu ni kusali asubuhi saa 12 mpaka saa 1, Watu wanasama chini kila siku.
Okay. Katika kipindi chote hicho umewahi kupata madini yenye thamani hii? Kama haujawahi kupata, labda ulikuwa unapata ya namna gani?
Sijawahi kupata madini kama hayo. Nilikuwa napata tu milioni 10 mpaka milioni 50. Nilikuwa napata hivyo, na gharama ni kubwa tunayofanya kazi. Kwa hiyo tulikuwa tuko tu kwenye harakati ya kuchimba na kuuza ng'ombe. Maana sisi tunauza na kulima mashambani. Kwa hiyo hiyo tulikuwa tunafanya kwa kujibana. Lakini sasa hivi tumeshapata hela kidogo. Kwa hiyo hela ambayo tumeona sasa hivi ni hela ambayo
Tiaki aya nkulie tuna project na
Na kwenye masuala ya ulinzi sasa hivi umeimarishaje ulinzi? Maana watu wanakuja wengi, wengine wanaweza kujua malengo yao, kukusalimia, kukupongeza. Mabadiliko ya ulinzi na usalama wako umechukua tahadhari zipi?
maata shida.
mimi sina shida na mtu, na hii hela niliyopata ni ya kwanza, na waliambiwa jana hii hela iko benki. Kwa hiyo hamna mtu yeyote anajua kwamba na chochote.
Kwa hiyo uko salama.
Niko salama na nina Mungu, kwa hiyo siogopi.
Hapa tumeona nyumbani kwako kuna nyumba nyingi. Zote hizi unaishi wewe pamoja na wake zako au pamoja na ndugu?
Naishi pamoja na ndugu zangu na familia yangu.
Nje ya madini, kama unafuga, una mifugo ya aina gani na ni mingapi?
Kenyorra nkiatare.
Mimi na ng'ombe 2000 na mbuzi kama 700, na zote zinasimamiwa na familia.
Ntare mpaka naapishana.
Hivi tuaminishe wa Tanzania kwamba wewe hizi hela haziwezi zikakupa, wanasema ukichaa wakati mwingine uchizi, kwamba ukavurugukiwa ukapata mzuka. Waonyeshe uzoefu wako wa kuwa na hizi hela, zitakutulizaje, hazitakuchanganya kwa namna gani?
Mimi hela babangu nilikuwa akiwa na kila kitu, kwa hiyo hela mimi hawezi kunifanya kitu yoyote, kwa sababu nilikuwa kwenye familia tu ambayo hatujawahi kukosa kula. Kwa hiyo haiwezi kuwa ni kitu ambayo itanitishia.
Okay.
Sawa.
Kuna watoto wazuri, wasichana wengi wanaokuwa kwenye mitandao ya kijamii wanaomba namba yako sana. Tunaomba namba ya mzee Laizer. Connection. Hebu sema neno moja kwao, labda linaweza likawasaidia kupunguza au kuendeleza wa usumbufu.
Aikeni enkeek.
Hiyo mimi nimeshafunga geti tayari. Yaani nina familia yangu na watoto wangu. Kwa hiyo mambo ya wasichana tena hatupo. Wale ni kama watoto wangu.
Wasichana wote ni kama watoto wako tena. Okay.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.